Yes, baada ya Jay Z kutu surprise katika albamu ya DJ Khaled baada ya kushirikishwa kwenye nyimbo ya Got It, na sasa ameweza kuingia katika headline mbalimbali huko duniani, na zinasema kwamba Mahakama Kuu ya Haki Martin Andre Barrow ameagiza kampuni ya marashi ya perfume ambayo inaitwa Parlux kumlipa Jay Z shilingi bilioni 16.4 baada ya kushindwa kesi. Kampuni hiyo iliyoingia mkataba na Jay Z mwaka 2012 wa kutangaza bidhaa zao mwaka 2016 ilimshtaki Jay Z kwa kushindwa kutangaza bidhaa zao huku wakidai fidia bilioni 159.3. Mahakama imebaini kuwa kampuni hiyo ilishindwa kumlipa Jay Z kiasi cha bilioni 15.89 kama gawio au mrahaba wa perfume aliyokuwa akiitangaza iliyopewa jina lake la Fragrance Gold Jay Z. Hiyo kesi imethibitishwa huku Jay Z akiwa ameshinda kesi hiyo. E bwana, hiyo migogoro sio huku tu, na tumeshaona wasanii mbalimbali wakiweza kulalamika kwamba hawalipi mirabaha yao, hawalipwi pesa zao, hasa katika mambo ya endorsement, yani matangazo au kutangaza biashara za watu wengine. Ulikuwa na mimi Lil Drizzy, endelea kusubscribe katika channel ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.